Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuona video ambayo OSTAZ Juma na Msoma ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na nadhani mwana Together pia nimeshakupatia na umeshaiona hiyo video ya OSTAZ Juma na Msoma akiwa anamchana Diamond Platnumz kwamba bwana penzi lake na ZUCHU alivutii, penzi ambalo sasa hivi linavutia ni la Harmonize na Kajala Masanja tu. Wao wameamua kujipostisha tu video, wamegusishana tu mapaja twao, wakidhani kwamba watatrend, lakini wapi. Unaona bwana, so ameongea maneno mengi sana, lakini nadhani tusikilize hapo chap chap, alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi ameweza kumwandikia OSTAZ Juma na Msoma.
Dynamo sasa hivi huna maajabu baba. Jana naona vikripu vinapostiwa, sijui ZUCHU mmewekeana miguu na ZUCHU, ukitegemea kwamba labda hivyo vikripu vinaweza kuzima trending ya show ya Nandy au trending ya show ya Harmonize aliyokuwa Mtwara na EFM. Huna maajabu hata kidogo. Dynamo wewe ndio kwisha. Umeona? Jana Rayvanny amepanda katika show ya Nandy na kafanya vizuri sana na watu wamemshabikia sana. Kwa hiyo ina maana kumbe wasanii wanapokuwa huko kwako hawahudhurii katika matukio ya kijamii kama misiba ama sehemu nyingine za kushirikiana na watu wote. Kumbe matatizo si kwa wasanii wako, matatizo ni kwa kweli Dynamo. Umeona Rayvanny katoka tu kaenda kwenye show ya Nandy. Jinsi anavyojichanganya na watu. Harmonize tizama jinsi anavyoshirikiana na watu. Lakini wewe umebaki tu na roho ngumu, roho mbaya imekuchafuka. Sasa ndio mwisho wako baba huo. Utabaki kuwekana vimiguu na ZUCHU ili ukitegemea kwamba itatrendi. Kwanza hata useme kwamba unatembea na ZUCHU, penzi lako halina na ZUCHU halina mvuto. Halina mvuto kwanza muendani. Umeona? Hamuendani hata robo. Penzi halina mvuto. Penzi linalotikisa hivi sasa dunia ni Harmonize na Kajala peke yake. Wewe hata utembee na nani, wewe habari yako kuisha baba. Penzi linalotikisa sasa hivi ni Harmonize na Kajala. Hiyo ndio habari ya mjini. Eti anakuwekea kimguu ionekane ZUCHU amemwekea kimguu mara kushika. Mmebuma. Na wewe ZUCHU pia nyota yako imeanza kupotea. Kwa sababu toka ameanza kukutumia Dynamo bado hujamrudisha bado. Yaani umeshindwa kumrudisha Dynamo. Nyota yako hakuna ZUCHU. Basi na wewe hesabu nyota yako sio nzuri. Kama umeshindwa kumrudisha Dynamo, Dynamo kakutumia sana ili uweze kumrudisha mjini, lakini wapi?
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, Mange Kimambi akaja tu akasema kwamba mnakubaliana jamani na OSTAZ Juma na Msoma kwamba Dynamo kweli kachunda. Akaja akasema huyu baba atakuwa haya bwana, sio bure kabisa. Kwa nini amseme kila siku Diamond Platnumz? Je, watoto wake wapo wapi? Amechunda na nini wakati anafanya show kama kawaida? Huyo OSTAZ Juma na Msoma aache ujinga, atafute mke aoe. Anasema tena sio siku hizi hata wabongo. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond habari nyingine imekwisha hiyo. Anasema sasa hivi hata ZUCHU mwenyewe hampi ya time. Anasema kwamba watu wanaona halafu wanapita, hamna maajabu. Anasema ukweli uliojificha au ukweli uliojificha, skendo ya Harmonize imemshusha kwamba skendo ya Harmonize imemshusha na Rayvanny kashindilia misumari. Anasema kwamba tatizo kujisifu kwingi, mara TV, mara redio, mara ndege, machawa, eti wanapewa hela, watu wanajua vitu sio vyake vile, ila show japo mnatutesa sisi kajambanani, maana tunaona mbona wenzetu mnazipata hela kirahisi sana hivyo, mnatupa stress sana yani. Mwingine akaja akasema huyu jamaa anavyofanya mdomo wake mbona kama akaandika matusi. Mwingine akaja akasema ila hili ni baba bwana, kwa hiyo kapata hadi muda wa kurekodi kabisa, kuanza kumchamba kijana mdogo kama Diamond Platnumz kweli akili kisoda. Mwingine akaja akasema hata mimi ni kweli kabisa, huyu jamaa hata alipokuwa kwenye peak Bado alisema kachunda. Anasema nothing new from him, zaidi ya mpapatiko tu. So huyu hapa anasema kwamba hata Diamond Platnumz alipokuwa kwenye peak bado alisema amechunda. Kwa sababu kwamba kumbuka Diamond Platnumz ni kampuni sasa hivi, na huyu mzee wetu alikuwa ni kampuni kubwa tu. Kwa hiyo kampuni ikifilisika na ikishuka kiuchumi, ni lazima makasiriko yawepo kwa kampuni nyingine ambayo iko on peak. Anasema haya ndio maisha halisi ya kibinadamu. Sema sio bongo, hata unyamwezini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mzee asilaumiwe jamani, ni IQ yake ilipofikia kwa sasa, kwa sababu kampuni yake ishafilisika. Mwingine akaja akasema sasa mbona Diamond Platnumz ndo kwanza anapaa mihela kibao, acha wivu mzee. Kwa sababu kwamba hili nalo baba zima linamfuata mfuata mtoto mdogo hata alipendezi, kama mpumbavu tu kutwa kucha Diamond Platnumz Dynamo Dynamo. Anasema hakumbuki enzi zake, alimnyanyasa yule mwanamuziki wake mwenye manjino. Anasema kwamba analazimisha apige magoti kwenye kamera amwombe msamaha ndo ataendelea kuwa meneja wake, akwenda huko. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo kwamba kaukweli kachungu. Anasema kwamba kuisha hajaisha, lakini kwa wafuatiliaji wake wazuri tunaona kabisa mambo yalivyo kwa sasa hivi sivyo kama alivyokuwa hapo awali, sababu nyingi zinambeba kwamba sababu nyingi zinambeba mwanamuziki au star yeyote kwa ujumla, sio kuimba tu au kutrendi tu. Anasema hapana, ni mienendo pia. Diamond Platnumz pamoja na timu yake inabidi waangalie hili swala kwa makini sana, na msije hapa na sijui na ma Spotify ma Boomplay yenu, oh defensing sijui nini. Anasema kwamba kinachoongelewa hapa ni kwamba kinachoongelewa hapa kipo na hakifichiki. Diamond Platnumz alishikilia hii mitandao kama akaitengeneza yeye yani. Anasema kwamba ila there is a shift, tukubali tu tukatae. Anasema tatizo la watu wakiwa juu sio rahisi kuona mambo yakiwa yanaanza kwenda kushoto, na huenda ikawa anaona lakini hawezi kusema sababu anaogopa kukosa ubwabwa wa bure. Anasema behavior ni ile ile ya madikteta duniani. Anasema kwamba na ka percentage kadogo kilichosababisha ni family dramas. Anasema hakuna mtu aliyefanya Diamond Platnumz achukiwe kama mamake mzazi, jinsi alivyo wabulu hawa baby mamas openly kwenye mitandao ya kijamii. Na issue ya Mzee Abduli, hizi issue hazitawaacha salama yani. As if they have any idea wamegusa hisia za watu wangapi waliokataliwa na baba zao. Anasema mtoto kunyanyapaliwa hadharani. Anasema mtoto kunyanyapaliwa hadharani so people can see all this ni kwa ajili ya followers, likes pamoja na comment. My friend, kuna vitu vingine sio vya kuchezea kuhusu. Kuna watu wanapenda kuwaona lakini unaona kabisa ni struggle ya kukaa kwenye spot light. Anasema naomba iwe ni video, kwamba naomba iwe ni video wanatengeneza, otherwise kuna ukakasi hapo. Andika ujumbe mrefu kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.